Moja. Ndio maana twapigwa vita huku, ndio maana hatuko wengi kule. Mkiona yale mapicha muona mbona bana hakuna hata jamaa yetu kutoka Mombasa? Kwa sababu kuna watu ambao kama sisi waliketi wakati ya hii sumu, baada ya kuambiwa bana, degree is just a piece of paper. Unaona vile chain inavyokwenda? Muulize huyu Marina hapa, muulize huyu Ibrahim na Sheikh Ali mzee wetu na mzee mwenyewe Babu Ali, umri wake, ataje sekta moja anaambie we are more than 50%. Mimi nawacha na nyamaza hapa, just more than 50%. Kama ni kwenye maritime, kama ni kwenye engineering field, kama ni kwenye medicine, kama ni kwenye law, na kama ni kwenye history, ni kama ni kwenye lugha, ni kama kwenye hesabu, taja yoyote. If sisi tuko more than 50%, mimi nawacha kuzungumza. Tukae, kukinyesha, angalia hapa kwa furika, huyo hafai. Tukae roundabout hii iko hivi, iko vile, basi poteza wakati tu. Hatuna mwelekeo, hatuna mipango, hatuna mikakati kuenua umma. Shahada makaratasi tu, tachukua nitaitia kabatini, hainifaidisha, nitelete pesa, sijaandikwa miaka 10. Kwa sababu ulipokwenda skuli na university ulikwenda na fikra kwamba mimi nikimaliza lazima nifanye nini? Niandikwe kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na ili kuchunga wakati, lakini kuna mengine huwezi kunyamaza. Alhamdulillah, Sheikh Salim amenitumia comment ya Chief Kadhi wetu ambapo latia moyo mkubwa sana. Akasema kwa kuwa kuna kitu cha busara sana chapitika katika msikiti wa Mandhry. Mimi siwezi kujipa credit kwa sababu orchestra siichezi peke yangu. Kila mmoja wetu hapa ni part and parcel ya hino credit. Hili jambo ni mtaani mwetu lafanyika, na mumeonesha wazazi wa maratib hapa, ni jambo kubwa sana ambalo nyinyi contribution yenu katika hino klasi. Pongezi kubwa sana kwenu nyinyi. Vile vile vijana, ambapo angalia vile mlivyohudhuria nyinyi, hili ni jambo ambalo latia moyo mkubwa sana. Hivi sasa kuna mitaa tayari they are arranging wawe watakuwa na vikao kama hivi. Ni jambo la kutia moyo pakubwa sana vijana. Kwa hivyo let us keep the spirit. Sasa tukiwa hapa na wageni wetu, tuko na Sheikh Ali Kaha ambapo mara nyingi ashawahi kuja katika hizi klasi, vile vile kutupa moyo kizawadi, kuwapa moyo vijana ni jambo kwake kawaida, ambapo ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti wa Musa. Mahali walipofikisha Musa, msikiti wa Musa ni mahali pa kushangaza pakubwa sana. Nikianza kuizungumza habari ya Musa itabidi masaa yapotee. Kwa hivyo tuko naye yeye hapa, tuko na Captain Zakaria, maratibu nyote, tuko na Omi, tuko na ustadhi wetu Ustadh Badi. Pongezi nyote kwa kuifanya hino klasi ikawa imekuwa mahali ambapo ilipo hivi sasa. Leo tuna na Sheikh Lahmady bin Lahmady, ambapo kuwa si peke yake kuwa anakaa kwenye hichi kiti, he is fully supporting these classes. Mara nyingi huwa naye sisi hapa, na leo tumeamua na yeye awe na sisi. Hii session ataichukua yeye leo, na topic atakayoizungumza ni kuwa ina swali alafu jawabu ataitoa yeye, kwa kuwa degree is it just a piece of paper question mark. Jawabu atatupa leo.
Kuwa wewe kijana umesoma una degree ni kuwa umbeba karatasi tu, hakuna natija yoyote ambayo wewe utakuwa nayo out of those documents. Kwa hivyo jawabu yake anayoelei hapa leo atatupa Sheikh Lahmady Bin Lahmady. Kwa hivyo uwanja ni wako Sheikh Lahmady, lakini hatuwezi kukupa hino maiki uone, ingawa waona kila siku msimamo wa vijana wetu. Kwa hivyo sisi tumkaribishe, lile alilonalo basi lote alimwage hapa leo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mwajua naelekea wapi vijana? Tayari mimi nianze. Subhanallah. Bado kule nyuma naona kule they are not responding. Kila ladini basi mambo wengine wote, let us be together. Hakuna kuona haya kusema mimi namtumikia Mwenyezi Mungu. There is nothing to shy hapa. Kwa hivyo tuenue mikono sote, let us show everybody sisi sio watoto ambao twazungumzwa Kibokoni kuna dragi, Kibokoni kuna hivi. We are different. Ni mmoja, keep them away kabisa. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, ready to serve our country. Here we are, saying no to drugs. That come what may, is a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Lahmady bin Lahmady, ulicho nacho kimwage sasa hapa, ulicho nacho kimwage.
Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran mubarakan fihi. الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. والصلاة والسلام على التمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، عليه توكلت وإليه أنيب. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu, mwalimu wetu, habibi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa na furaha nyingine tena kuwa nanyi na kujumuika nanyi tena katika klasi kama hii, na ni sharaf ambayo inazidi kutuinua juu na juu kwa uongozi mwema ambao uko katika klasi kama huu. Tunamshukuru Babu Ali sana na wenzake wanaojumuika hudhur, vijana mnaotia motisha watu kuja tena na tena kuwapatia mazuri, nasi hatutochoka kuwapa insha Allah biidhnillah, maadamu Allah ametupa uzima na ametupatia mahali kama hapa patukufu, basi insha Allah atuzidishie upendo, atuzidishie mahaba yetu, tuzidi kupendana, tuzidi kusaidiana, tuzidi kurekebishana na tuzidi kufuata yale tunaoamrisha mema. Leo tumebahatika kuzungumzia moja katika masala mazito sana. Wengi huyatukulia mepesi, wengi huyatukulia Si jambo la maana vile. Mada "Is a degree just a piece of paper" imekuwa chosen deliberately. Ni mada ambayo nimeikusudia kuizungumza ili nyinyi ndugu zangu na wengine ambao wanatuangalia hivi sasa na watakao kuja kutuangalia muweze kunufaika, muweze kuelimika, muweze kuhamasika, ili tuwe pamoja kama ndugu, tuwe pamoja kama wanachuoni, iwe tuwe pamoja kama umma uliosimama na ilmu. Kwa hivyo tutajaribu kwa uwezo muda ambao tumepewa kuyazungumzia masala yanayohusiana na "Is a degree just a piece of paper". Lengo letu la leo kuzungumza mada hii ni kuwaelimisha hii degree ni kitu gani, ina maana gani, ina uzito gani, ama haina maana kama vile wanavyodai wengi, ambao kuna wengine maskini wamepotezewa ufahamu wao. Kwa hivyo tutasahihisha fahamu ile, na wengine maskini kwa sababu ya sababu moja ama nyingine wakaona kwamba degree ilikawa ni karatasi tu kwao. Kwa hivyo inawahusu nyinyi na wale ambao wameweza kupotea, na insha Allah kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutawarudisha na wao pia katika ile line ambayo ni ya sirat almustaqim. Kwa hakika zipo sababu nyingi ambazo zimelipelekea mpaka degree ikaonekana ni jambo, ni kitu ambacho si kitu. Katika vita vya kifikra vinavyopiganishwa haswa katika ulimwengu huu 21st century, mmojawapo ni elimu ama ujuha, moja katika vita vya kifikra, na wameingia katika nyanja nyingi. Kwa hivyo ndugu zangu, ningewaomba kwamba muwe makini, tujaribu kusikiliza, tufahamu kwamba ilmu ndo itakaotuokoa, ilmu ndio itakaotufanya sisi tukawa katika daraja ya juu. Hili swali limetokana na msemo wenyewe, maanake msemo wenyewe ni kamili, unasema degree is just a piece of paper, or your degree is just a piece of paper, the real education is seen in your behavior or your character. Aliyekuja na msemo kama huu alisahau baadhi ya nukati ambazo inshallah leo tutaweza kumfahamisha ili aweze kuwafahamisha na wengine kwamba aliteleza hapa mahali. Degree ni kitu gani? Degree kama degree, manake hilo neno linaweza kuwa either degree, certificate, diploma, ni doctorate degree, ni master's degree. So at that hiyo position ya neno hilo "is a degree just a piece of paper", tunaweza kubandika lingine kama "Is a certificate just a piece of paper, is a master's degree, is a diploma just a piece of paper?" So tutatumia lile lile msemo aliotumia yeye ili kufahamisha wengine. Degree ni cheti, kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili ni shahada. Kwa hivyo inaweza kuwa ni diploma, inaweza kuwa ni certificate, inaweza kuwa ni degree, I mean masters, PhD or postdoc, that is postdoctorate. Ile shahada hupewa mwanafunzi ama graduate ama yeyote yule baada ya kukamilisha miaka fulani ya kusoma, aidha ni primary, aidha ni form 4, aidha ni college, aidha ni university, aidha ni TVT. Tumefahamiana? Kwa hivyo ni shahada unayopewa baada ushakamilisha masomo fulani. Masomo huenda ni yale ambayo unayajua wewe ya kwenda skuli. Kuna wengine ambao hawaendi skuli, wanaenda katika vocational or technical training institutes, na wengine ambao wameenda daraja za juu zaidi ambazo ni university and the rest. Kwa hivyo unapokamilisha unapewa cheti, shahada kwamba umekamilisha. Kuna waliokamilisha kwa daraja za juu na bilaks kuna wale ambao walikamilisha kwa daraja za chini. Sisi Tunataka kukamilisha kwa daraja za wapi? Za juu. Kuna wale ambao mimi nikipata C plus mimi ama D minus yangu mimi niko sawa. Hatutaki vijana wa namna hiyo, na wala hatutajifakhiri kijiji chetu hichi ama mji wetu huu kwa vijana ambao hawafaulu. Tutajifakhiri kwa wale ambao wanafuzu na wanaleta natija njema. Wako ambao waliniuliza nikipata grade gani mimi nitaenda university. Yeyote anayenikabili na hata leo na kwenda mbele, we need A students no matter the case. Come rain, come sunshine, tunahitaji A students kwa lugha yoyote unayoifahamu wewe, kama ni distinction, kama ni first class honors. Wale waliopita waliokwenda university na waliokwenda college wanajua tukisema first class honors inamaanisha nini. Kuna first class honors ni wale ambao wanapata GPA, that is the cumulative grade yake either 4.0, 4 out of 4. So it is either unapata 1, 2, 3 ama 4. Alafu kuna wale ambao wanapewa katika in terms of distinction ama upper class ama nini. So hiyo ni ukitranslate katika hizi ambazo mmeelewa nyinyi ni hii kupata A, A minus, B plus. So ukisikia mtu amepata first class honors katika degree yake ni kwamba amepita kiwango cha juu, yani amepata A's. Tufahamiana? Anayezungumza hapa mbele yenu ana first class degrees honors in Bachelor's of Science in Chemical and Process Engineering as my first degree. I have a first class honors in Master of Science in Chemical Engineering. I have a distinction in Certificate of Aeronautical Engineering. And I was an A student pia kwa KCSE. Hili nawaambia ni kwamba siwaambii kujifakhiri, kwa sababu wengi watakuja watakwambia anajisikia kweli. No. Tangu mwanzo walimu, wazazi, Allah mrahamu mzee aliyekwenda mbele ya haki, na ndugu, marafiki waliotushajiisha kuhakikisha kwamba tunazipata hizi daraja za juu. Ilikuja na natija zake na fawaidi zake. Faida nyingi zilikuja baada ya mimi kupita. Mmoja katika faida kubwa ambazo mimi naweza kuambia, ambalo leo ndo nataka kulisherehesha ama kuwafahamisha ndugu zangu, ni kufahamu. When you get an A, when you get a first class honors, it doesn't mean kwamba wewe umeacha kucheza mpira, umeacha kucheza PlayStation, umeacha kwenda kufasalimia wazazi, umeacha kutumikia nyumbani. Haimaanishi hivyo kwamba wewe saa zote wasoma. Hapana. Ni kwamba haya yote umeyaweka na umeweka na utiifu na adabu mbele, na Mwenyezi Mungu akatilia baraka kwa wewe kusikiza wazazi na walimu na kuwa na adabu njema. Ndio Mwenyezi Mungu akakutilia taufiki katika ilmu na kuitafuta ile ilmu, na ndio maana ukapita. Sijawahi kuona aliyepita alafu akawa mtukutu hasikii. Hakuna. Yeyote anayepita huwa ni mtu, si kwamba ni mpole, utamwona ametulia, amejipanga na anajua anafanya nini katika maisha yake. Kwa hivyo ndugu zangu, mukae mkitanabahi saa zote kwamba munajiweka katika mikakati ya kwamba mimi haya masomo nitayafahamu, ndio mtihani ukija naweza kuyajibu, kwa sababu kile nilichosoma nimekifahamu. Zile 100% unazopata si kwamba wewe ni genius, hapana. Huenda Mwenyezi Mungu akakujalia you have a photographic memory, au Mwenyezi Mungu amekujalia una uwezo wa kushika haraka, sawa. Lakini kupata maksi za juu ni kwamba umefahamu kile ulichofundishwa. Tuelewana? Kupata maksi za chini ni kwamba wewe hujafahamu ulichofundishwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo lazima tuenukie na fikra kwamba mimi nikienda skuli I will not see anything other than 100%. Tuko pamoja? I will not see anything other than 100%. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawapenda wale wakifanya jambo an yutqinahu, alifanye kwa ile itikani kabisa kwamba mimi nalifanya jambo to perfection. Of course there are no perfectionists in the world, but unalifanya to perfection. Leo ukiambiwa Tupigie rangi huu msikiti, tusije tukaanza kuona zile wasema machozi, sio? Ifanye kwa haki. Leo captain akipewa meli aitoe Mombasa apeleke Zanzibar, sija kaenda Pemba. Leo ukiambiwa hapa chukua vikoba vyako vya madrasa vya skuli uende navyo nyumbani, ukavisahau ndiani, ukawa hujielewi, hujifahamu. Fanya jambo kwa adabu, kwa mipango ambayo ni ya sawa, na ndio utaweza kufaulu. Bila hivyo ndo unaziona zile ma D minus na ma D na ma C. Tuko pamoja? Kwenda skuli si adhabu, na nilitaja hili jambo. Kwenda madrasa si adhabu. Hii degree kuipata, hii certificate kuipata, ili uifahamu hizo daraja za certificate na degree. Kwanza huwa ni certificate level, alafu diploma, degree, masters, alafu PhD. Kuna wengi hawajui kuzitofautisha. Unaitwa doctor wakati uko na PhD degree. Sawa? Ukiwa na masters huitwi doctor. Mimi nimekuja kuona baadhi ya wengine hapa huanza kubadilishana majina, si sawa. Whoever studied medicine as his first degree ataitwa doctor. Kwenye hizi masomo mengine mpaka uwe na PhD ndio utakuwa na DR, doctor. Sawa sawa. Mister ni yule ambaye amefanya masters. Bachelor pia utaitwa vile vile mister. So hizo ndo daraja. Utauliza kwa mfano, mimi nitapata vipi degree? Lazima niende certificate, diploma? No. Ukipita form 4 unaenda moja kwa moja, Mwenyezi Mungu akikujalia university unasoma degree level. Kuna wengine ambao wanasoma certificate level kwanza kwa sababu moja au nyingine, alafu akaenda diploma, alafu akaenda degree. Unaona hiyo daraja? And he normally takes longer. Hawa ni wale maskini ambao labda hawakujaliwa kuingia university, aidha kwa sababu hali zao ni ngumu za kimaisha, ama hakupita vizuri KCSE. So atasoma certificate katika bridging courses, alafu diploma, alafu ndo afanye degree. Alafu na degree is not the final ama the utmost level ile ya juu kabisa, hapana. The highest one ni PhD katika ile somo unalosomea. Masomo yako mengi. So ikiwa mtu amesoma katika, kwa mfano let's say mechanical engineering, atasoma degree yake ya kwanza in mechanical engineering. Kama atafanya masters katika mechanical engineering, pia atasoma Master of Science in Mechanical, ataenda na PhD in mechanical engineering. So hiyo ndo daraja inavyokwenda silsila. Unaweza kusoma bachelor of degree katika somo fulani, alafu ukabadilisha masters ukachukua katika sekta nyingine, inaruhusika, lakini kwa sheria fulani. Tumeelewa hizo daraja? Haya, kwa nini tunahitaji hizi degree? Umuhimu wake ni nini? Kwa nini tunazihitaji? Ama kabla hatujajua umuhimu, ilianza wapi? Ilianza wapi hii masala ya degree? Na kwa nini degree? Why? Why do I need niwe na shahada? Degree inavyosemekana kama miaka 500 600 hivi ndio ilianza upande wa Europe kupewa hii shahada. Shahada yenyewe iandikwe kwamba university fulani tumkubali kwamba kijana fulani amesomea hichi na amepata kwa daraja hii, ile shahada. Ila kabla ya hapo degrees ilikuwa kwa mfumo wa ulimi, verbally, na haikuanza na wazungu, imeanza na sisi Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa shahada kwa Saidina Ali radhiallahu anhu, alisema kwamba yeye ni babul ilm. Ilikuwa haina haja ya shahada, shahada tosha Mtume kuitamka kwamba Saidina Ali ni maabadila wanne, Abdullah bin Abubakar, Abdullah bin Umar, Abdullah, wale walipewa shahada kwa mdomo. Ilikuwa ni shahada tosha kwamba kupewa wewe uongozi, kama utaenda Furs, utaenda Sham, ile kwa kutumia maneno ilikuwa nyuma ni shahada tosha. Hata hapa kwetu kuna wakati nyuma, miaka kama 40 50 nyuma, Mungu amrahamu Sheikh Muhammad Albidh alikuwa akitoa shahada kwa kutumia maneno, na wako wazee wetu watakwambia shahada ilikuwa kwa kutumia kabla shahada kutoka kama certificate. Ama leo kwa mfano hii neno kudhaminiwa, mnapomdhamini mtu leo, kwa mfano Sheikh Ali pale Majengo amwone kijana amwambie, bana, hebu nenda na Lahmady, huyu ndo namwamini kwa ajili atakuongoza. Na yule kijana huende kawa yomwamini Sheikh Ali. Tayari yule kijana ashapata shahada ya mdomo, si lazima andikiwe karatasi. Tuelewana eh? So shahada kwa wengi wengi huidhania kwamba lazima iwe karatasi. La, karatasi ni uthibitisho Ni chombo kinachotumika kwa masala tofauti ambayo sasa nataka kuyaangazia. Shahada is a symbol, ni ishara, ni cheti unachotumia kuzungumza bila kutamka. Nani wajua kuzungumza bila kutamka? Leo nimpatie Omi hapa karatasi yangu niliyopita university, itazungumza bila mimi kuzungumza. Urongo kweli? Atasoma, atajua nimefanya nini, nimepita vipi. Kwa hivyo inazungumza kwa niaba yako. Tuelewana? Kwa hivyo ni cheti muhimu ama si cheti muhimu? Tumeelewana, eh? Ile KCPE yako, KCSE yako certificate, the degree that you are going to obtain and graduate with, the master's degree, the PhD, or whatever certificate that you're going to use is going to talk on your behalf when you are absent. Si lazima ufe, la wakati ukiambiwa leta CV yako, leta makaratasi yako, yale makaratasi ndio tunayazungumzia hapa. Ndio wengi wakaja wakateleza kwamba shahada ni makaratasi tu, kwa sababu yeye alifeli, kwa sababu yeye hakuongokewa kushika, Mwenyezi Mungu kamjalia ubongo mzito. Sasa wengine nao pia wateleze kama yeye alivyoteleza. Hapana, hatutakubali. Hatutakubali wakosee heshima wanachuoni, hatutakubali wakosee heshima wanaobidhiika. Mimi nikeshe kusoma, wewe ulale, alafu tukiinuka sote tuko sawa. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Tutakuwa sawa kweli kwa anayejua na asiyejua? Nataka vijana wenzangu, ndugu zangu na wote wanaoniangalia, tusichukulie ilmu ni kutoka asubuhi kuamka kula mahamri na chai na kubeba begi zito kwenda skuli, ifike saa 6 urudi nyumbani, ama utastay ule saa 8 mpaka saa 10 usome, urudi kuna kwenda madrasa na kurudi, alafu ufanye homework ulale. Siku yangu imeisha. Hii fikra nataka tuitoe kwenye fahamu zetu. Nataka tuenukie na fikra kwamba mimi nasoma hizi stages ninazozipitia na malengo nataka kulenga. Malengo yangu ni kwamba nataka kuwa mtu fulani katika society, kwamba nitakuja kuboresha na kuwanufaisha si ndugu zangu, si familia yangu, si ummati Muhammad, lakini dunia nzima, kwa ilmu ambayo nitakayoisoma na nitakayoitumia kwa manufaa. Tuelewana? Kwa hivyo education is all about levels. You need to graduate from one level to another for you to actually be accepted to do the next one. Huwezi kuamka tu wewe ukaambiwa ingia university. Hutoelewa, hutoshika. Lazima unapanda daraja polepole. Unamaliza primary kama ile system curriculum yetu ilivyowekwa, unamaliza unaenda college ama university, ukimaliza ukipewa sasa shahada. Hili jambo nataka mimi nilizungumzie kwenu nyinyi, na sitaki mtu aje akupeleke makosa makosa kwamba mimi nasoma masomo 17, 18, hakuna hata moja na apply kwenye maisha yangu. Na haya maneno yako mimi nimesikia wenzangu, tumezungumza nao, tumesoma masomo mengi, wazazi pia. Maskini mgongo wenyewe unkatika, mgongo umpenduka kwa kubeba vitabu vingi. Sijui masomo yana nini. Masomo ya dunia yana maana, afadhali aende madrasa. Elimu ya dunia na elimu ya dini, huu mgawanyiko mliouleta, hii ilmu ni moja. Hii mnaofundishwa kwa Kizungu na wandugu zetu wa Tanzania wanaofundishwa kwa Kiswahili, hizo sciences mnazosoma nyinyi kwa Kizungu, wao wanafundishwa kwa Kiswahili. Na wako ambao wanafundishwa kwa Kituruki, wako wanaofundishwa kwa Kirusi, wako wanaofundishwa kwa Kichina, wako wanaofundishwa kwa lugha tofauti tofauti duniani. Nyinyi mwaona kwa Kizungu kwa sababu tumejengwa katika fikra, sisi tuko katika hii Mombasa yetu. Kwa hivyo sisi tusoma Kizungu ama hii Kenya yetu. Kwa hivyo hakuna wengine wanasoma kuliko sisi. Hapana. Kuna watu wanatumia lugha tofauti tofauti kujifundisha hizi lugha ama hizi haya masomo. Lugha ama haya masomo tunayotafsiri sisi, mimi nitampeleka madrasa huyu, afadhali mwende madrasa itamsaidia akhera. Hata hii unaoitafsiri ni ya dunia itamsaidia akhera, kwa sababu hii ni yetu, imetukuliwa kutoka kwetu. Hilo mlifahamu. Unapowanyima umma historia yao, basi hawana mwelekeo.
Hilo lifahamuni. Uzungu mnaouona, elimu inayofundishwa kwa kizungu ni yetu. Masala mengi, theories nyingi yalivumbuliwa na Waislamu, kama si Spain, kama si Middle East, kama si Asia. Sisi ndio wavumbuzi wakubwa. Hatusemi kwamba wao hawako waliovumbua, lakini wavumbuzi wa kikweli ni Waislamu, na twajifakhiri nalo. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aweke izza kwa Middle East hivi sasa, wamewekeza billions of dollars katika education, na sahihi they are regarded to be at the supreme level of education and research. Alhamdulillah, nataka tuwaige wao kwamba sisi tuelekea katika hali hiyo. Kwa hivyo hii degree utakayoipata hapa ama utaipata nje ndo itakayokukupeleka wewe katika ufanisi wa ilmu. Ilmu si kwamba lazima, kuna wengine ambao watabarikiwa kwenda university. Kuna watu ambao wameleleka, kuna watu ambao wamekulia, hawakwenda skuli, hawakubahatika kwenda skuli, lakini mashallah ni mwanabiashara mzuri. Siwezi kuwataja kwa majina, lakini wapo, na wao ndio hupigiwa mfano, yule hata kuandika hajui. Ilmu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kuandika, lakini mwalimu mkubwa wetu nani? Na amethibitishika kwa yale aliyoyatamka miraculously. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametupatia kiongozi mwema katika ama qudwatun hasana katika maisha yetu. Hakujua kuandika. Si lazima ujue kuandika ndio ujulikane una ilmu. Si lazima ujue uwe na ufasaha wa kuzungumza ukawa wewe ni msemi ndio ujulikane wewe ni wako. Maskini watu waliopinduka wamepeta shingo kwa kusoma, lakini maskini hawezi kuweka hata ibara moja. Mwenyezi Mungu amewanyima fasaha ya ulimi, lakini wamebobea katika ilmu. Sisi tujimakini kwamba lazima tusome. Malengo yetu ni kwamba tukipata hii degree nitaitumia kwa manufaa si yangu mimi binafsi na wale wanaonizunguka na nchi inayonizunguka na ummati Muhammad, kwa sababu ni amana umepewa hiyo. Hiyo ilmu utakayosoma ambayo waiona ni ya madrasa na ya skuli, hile ni amana, na Mwenyezi Mungu akishakuchagua kwamba wewe umepita, ni jukumu lako kuisambaza kwa njia moja ama nyingine, kuwanufaisha na wengine. Tumeelewa mpaka hapo? Kwa hivyo ni lazima ufahamu kwamba mimi hii degree ninayosoma ndio itanirahisishia kupanda level zingine. Sasa wanakuja wale wa kukwambia kwamba bana, mimi ninasoma lakini sina kazi. Translation yake yeye ya kwamba degree will give me monetary incentives, hapa ndo tunapokosea kwamba mimi nikisoma lazima niandikwe kazi. Kwa nini hukuanza na fikra kwamba mimi nikisoma lazima nianze biashara? Who gave you this kind of entitlement that when you go through university you are supposed to be employed? Si sote tutakaoandikwa kazi na si sote tutakaoanzisha biashara. Kwa hivyo tuende wapi? Tutabakia tufanye nini? Ah, nitakwenda madrasa, nitaenda hifdhi mimi. Sisemi makosa, ni sawa. In fact you're supposed to go through hifdhi alafu uanze huku kwengine. Kwa hivyo tufanye nini? Tunakuja sasa kwenye kile kipande tunachotaka sisi pia hapa, kwamba ikiwa wewe wadhani hutopata ile skill yako katika kile ulichosomea, basi kuna na mengine ambayo unafaa kuyasoma, umri bado unao. Nataka mtu asimame leo atuambie kuna makapenta Waislamu wangapi hapa Mombasa ama hapa kwenu kijijini, hapa Old Town, electricians, plumbers. Hao waonekana watu ambao hawana maana, eh? Nje ya Kenya hawa watu wanalipwa per hour, wanalipwa pa carpenters, masonry people, electricians, plumbers, plumbing system. Hawa watu wa kufanya plumbing hii wanalipwa per hour. Sasa sisi tumeketi, mi lazima niwe daktari, ahlan wa sahlan, mi lazima niwe wakili, ahlan wa sahlan.
Hakuna shida, na tunataka wengi kwa sababu tumeadimika katika sekta hizo, lakini si kwamba ati wewe ukitoka huku basi huku pia tuyawate. Hapana. Na usiende ukasoma carpentry na plumbing, na nawaambia sasa kutoka sasa, hakikisha you are a certified plumber, you are a certified electrician, you are a certified whatever the field hands-on skills that you are going to obtain. Mimi nalenga mahali ambapo nitakuja kuambia lazima uwe certified. Ile shahada ndio itakayo kukupatia wewe daraja ya kupata wadhifa, ya kupata ufadhili. Uweza ukachukuliwa ukaenda ukasomeshwa zaidi in advanced kwa sababu ya ile nini, shahada yako, kwa sababu itajulikana mtu fulani mashallah yuwajua anachokifanya na amfundishwa zikafundishika. Tuelewana eh? Ile karatasi ndio itakupatia wewe leo akija mtu yoyote kwamba bana Mandhry class kuna vijana wangapi hapa wamefanya electrician? Hakuna. Plumbing? Hakuna. Carpentry? Hakuna. Law? Hakuna. Sasa tutapeleka wangapi sasa kule kama ni uzunguni kusoma zaidi ama Arabuni? Unaona ile dhiki tuloko nayo kama vijana. Zikija zile scholarship kutoka Arabuni ama wapi ama ni Sudan ama wapi, huanza kutafutwa watu. Omi, katika vijana wako una watoto ambao wanasoma kitu fulani? Ah, sina. Tapigiwa Sheikh Ali kule Musa. Katika wale vijana wako kuna mmoja ambaye ako certified afanya drilling ama piping? Ah, hakuna. Kwa sababu wale wanaotoa zile scholarships wanataka stakabadhi ambazo ziko certified kuonesha kwamba kweli huyu kijana alisoma na akapita na akaonesha kwamba ana uwezo wa kulifanya hili jambo. Tunakuja kwa wale jamaa sasa. Is a degree just a piece of paper? Kwa sababu hii pepa unayoidharau ndio itakaonipatisha mimi njia kwenda kupata mengine. Kumpatikana kazi contract kwa mfano katika mashirika yoyote yale. Tunataka vijana walioko na degree let's say ya civil engineering katika area ya construction or whatever. Wewe kwa kuwa hukwenda lakini umejumuika jumuika na Sheikh Engineer Ibrahim hapa kujenga jenga barabara, wajua anachofanya, kuvunda, kuweka flatting nini, wewe wajua. Lakini wakati ukija akiambiwa Sheikh Ibrahim, una vijana ambao wana degree katika civil engineering, anaye mmoja mashallah very experienced. Wajua bana, experience is the mother, ndo mother nature hiyo ndo yenyewe. Ana degree hana? Ah, hana. Tafutilie mwingine. Mwisho wa kwisha wataonewa. Ah, wapewa watu wengine tu wale wana degree. Atakuja mwingine ataniambia, ah, walikuwa zishachaguliwa tayari zile. Hata kama zilikuwa zishachaguliwa, ana uthibitisho kuonesha kwamba hawanlowachagua, hata kama kimajefre na kimaglu, hata kama, lakini ana uthibitisho kuonesha hawanlowachagua wana makaratasi. Nyinyi munaolalamika kwamba hamkuchaguliwa, mnazo karatasi hizi mnazozidharau. Graduates wanaoingia university, ukiangalia the admission level ya university na completion rate, do you know statistics iliyofanywa about 1.5 2 years ago, wanao complete so far right now ni 3.5%. Kama katika watoto 1000, 35 peke yake katika ile jopo ndo wanao graduate. Do you think this is really nice? Huh? Do you think this is really motivating? Inasikitisha sana, inauma. Hatutaki vijana muwe namna hiyo. Hatuwezi kuenukia kama vijana tukishafika form 2, form 3 twawacha kusoma. Hatutaendelea, tutabakia hivi hivi. Hali inavyoiona hivi unavyoiona ndio tutaendelea hivi hivi, kwa sababu twanyimwa fursa, kwa sababu mtu alikuja na fikra ya sumu kututia sisi kwamba your degree is just a piece of paper, your education is seen in your character. Kuna mtu aliandikwa kazi kwa sababu ya tabia yake? Anionyeshe kwamba mimi nina certificate In good behavior, alafu hiyo ndio ikamwajiri akaajiriwa kama lawyer ama akaajiriwa kama research scientist KEMRI ama wapi yuko. Tuache fikra mbovu, tuache kuchezewa shere, tuache kupelekwa ndivyo sivyo. Vijana tuenuke, tusome, tuwe na mashahada. Hizi shahada ndio zitakazotuenua umma wetu. Mumeona kwamba shahada ni kitu moja kizito kitakachokupatia wewe nafasi kuheshimika. As we speak right now, the literacy in Kenya, literacy ni kujua kusoma na kuandika, si kwamba graduated, eh? Kujua kusoma na kuandika. In Kenya we are still at 82. The whole world is at 86. Top 10 counties in Kenya, top 10 counties in Kenya ambao wana literacy ya juu na ambao wanapita high school, university, Mombasa hatuko, Old Town hatuko, Majengo hatuko. Top 10 best in Kenya. Hili ni jambo la kutia motisha. Tubaki tukiambiana kwamba degree is just a piece of paper, ni kwa sababu hamuna. Leo mimi naitwa Lahmady, tuitie chemical engineers wenzako watano kutoka Mombasa, utapata wawili ama watatu, na mwingine ambaye yuko atakwambia mimi nafanya jambo lingine, nauza vitu vingine. Sasa hiyo haina pesa hii chemical engineering. Tumetranslate totally kwamba kusoma equals kupata pesa. Wengi wanaokwenda university, kuna wengine wa kulazimishwa, kuna wengine waenda kwa sababu ya kupata ile fakhri, mimi sasa ama university student, unaelewa? Wanaokwenda kwa sababu ya kuweka adabu mbele kwamba mimi najua naenda fanya nini ni wachache, na ndio maana ukaona the percentage is very small. So nyinyi mkienukia kwamba mwaenda kuwa enrolled in university, kwamba mimi nayamaliza haya miaka yangu kama mitatu ni minne ni mitano ni sita, tunaelewana? Ili mwisho wa kwisha nipate ile degree, si kwamba ati nitakuwa ni jina utajo wangu utakuwa juu, lakini umma ulioko nyuma yangu, kizazi kilichoko nyuma yangu kitainuka kwa manufaa ya ile ilmu nitakayosoma. Tuelewana? Kwa hivyo kama chombo ile degree itakupatia nafasi kupewa wadhifa wa kuheshimika. Ndiyo employment rate iko chini, twajua kwa sababu ya hali moja au nyingine, lakini isituvunje moyo kwamba kwa vile hakuna makazi basi tusisome. Ahmad Shauki mshairi asema katika shairi lake, bililmi walmali yabni nnasu mulkahum, kwa elimu na mali watu hujenga milki zao. Kwa ilmu na mali watu hujenga ufalme wao. Lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali, na hawawezi kujenga hizi ufalme wao kwa ujinga na umaskini. Middle East right now wanakuwa considered to be at the epitome, juu kabisa, climax ya research. Technologies mnazoziona nyingi sahihi zinavumbuliwa Saudia, Qatar, Imarat, kwa sababu wamewekeza, wameinvest katika nini? Research and science na masomo. Zamani watakwambia wazee wakienda Middle East ilikuwa vijana hawataki kusoma kule, lakini kwa maono mazuri ya wale walioongoza sahihi, hakuna anayekaa nyumbani, si mtoto wa kike, si mtoto wa kiume, wote wako maskuli, wote wako mauniversity na wanaongoza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubariki sisi Waislamu na fahamu njema sana. Tusipoteze.
Na hii ni challenge mimi nawatolea kwenu nyote, kwamba hii akili uliopewa, kama huwezi engineering, kuna business. Kama huwezi business, kuna history. Kama huwezi history, kuna these other hands-on skills, kuna medicine. Madada zetu wanainukia kwamba lazima wafanye makeup artist. Si kwa ubaya, ni sawa, lakini madada zetu lazima waingie katika field hizi zingine, uwakili, medicine, tunawahitaji upande ule kwa wingi, lakini wainukie kwa ihtiramu, wainukie kwa adabu na wafundishike. Tuwahitaji katika accounting fields, vijana na wanawake, watoto wa kiume na wanawake. Kwa hivyo lazima tuinukie na fikra kwamba hizi shahada ni muhimu kwetu katika maisha yetu. Bila hizi shahada tunazozidharau hivi sasa, ndio baadaye miaka 10, 15, 20 inayokuja, nyinyi ambao sasa mtakuwa mshaingia university and hopefully inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu awafikie mtakuwa mwenda kugraduate. Ikiwa hamutatusaidia sisi kuwa na haya makaratasi, itakuwa ngumu kuandika kazi. As we speak right now, having a PhD hautambuliki. Si kwa ubaya nazungumza, yani kwamba bado hujasoma. Nafasi zinazokuja hivi sasa wanataka postdoctorate diplomas, yani baada ya PhD ufanye na diploma nyingine yaitwa postdoctorate. Ngoja niwaeleze vizuri, hamjafahamu. Primary miaka mingapi? Wacha nichukulie ile 844 yangu, sawa eh? 844. 8 ya kwanza primary, 4 high school, 4 university, wengine ni 5 kama kina sisi tufanya engineering, na wengine ni 6 kama medicine. So let's take a very quick calculation. 8 plus 4 is 12, 12 plus 4 is 16, all right? That's your first degree. Masters in engineering, you will take 2. Masters in medicine, you will take about 5. Others, kuna watu ambao wanafanya masters in 3 years, all right? So let's take an average of 2. So we already have 16 plus 2, that is 18. 18 plus 4 ya PhD average. Wengine wanaenda mpaka miaka 8. So we are talking about 22 years of learning. Sawa? Wewe bado uko skuli tu. Ah, ule asoma tu amalizi. Kila akija yuenda akirudi asoma amalizi. Kuna watu wamespend miaka 50 wasoma. Miaka 60 wasoma. Imam Nawawi hatuwezi kusema mengi kumuhusu. Wende mkasome historia yake, mtajua tuzungumza nini. Wako wengi ambao wamekita, wameingia katika kusoma, wamepiga goti, watu miaka yao, umri wao wote wanasoma. Na hii ni challenge kwa wote walioko mbele hapa, kwa wote mnaonisikiza, kwa wote walioko nyuma. You must learn one new thing every day. Upende usipende, ilmu lazima usome, kutoka siku umetoka kwenye tumbo la mama mpaka siku utakapotiwa kwa mwenye mwanandani. Min almahdi ila lahdi. Lazima, you must learn a new thing. Utaidharau. Sasa mimi nisome nini? Kusoma Quran, soma tafsiri yake, soma ahadith. Mitandao tunayoitumia vibaya kwa sababu ya algorithm tunazozijenga katika masimu yetu, kwamba naangalia nyimbo, naangalia sijui wrestling, naangalia wanyama, naangalia watu wanaopigana makofi, naangalia na wengine mashallah kwa kulaumu wao saa zote, wao walaumu tu kwenye ninio. Unajenga algorithm kwamba we huoni kitu isipokuwa yale unayoyaona. Kwa nini tusibadilike tukatumia technology in an advanced manner, kwamba mimi nitaitumia kwa manufaa yangu? Subscribe yourself to videos ambazo zitanielimisha. Learn something on you ambayo itakuja kukumotivate, ambayo huenda ukajenga interest. Ushafanya degree ya kwanza na ukachukua na ya pili ama ya tatu na uka develop a total empire just because of using your phone or your laptop or your TV. Lakini tumejizoezesha kwamba nikishika simu notification, nani wachekesha zaidi, nani ameweka mambo ya kipuzi leo. No. Na huu ulimwengu sahihi, wakati sisi tukiinukia ilikuwa hakuna masimu haya ya smartphones.
Right now lazima tu integrate katika maisha yetu and we must use it wisely. Uitumie katika kusoma kwako. Fanya research zako hizo hizo za skuli, hizo hizo za skuli unazosoma wewe, just go and learn more. Watu watakuja, oh, system ya Kenya haijui kufundisha. Ni wewe hukutaka kufundishika. Wangapi wamesoma na wamepita na ni marika zako, mulikuwa class moja na wewe, na sasa ni watu wa maana. Mtu akwambie, oh, si twafundishwa parts of an insect. Is that the only thing that you studied in class? Unafundishwa majmuu ya mambo mengi ili wewe uangalie nitachagua gani katika hizi. Sasa mimi nikuulize, kwa mfano, tangu wewe mdogo ufundishwe maths, haya mengine yote usifundishwe, utakuja kujua vipi? Si utakuwa jahili tu. Kwa mfano usifundishwe sciences, ufundishwe English, ufundishwe Kiswahili, usifundishwe chochote, wewe ufundishwe hesabu tu, utajua vipi kucommunicate na watu? Utaandika vipi barua? Nawauliza, we must learn all these subjects for me now to decide when I'm making myself to ile self awareness. Sasa unapokuja katika mimi sasa ile career guidance yako, unapofika ile sasa form 1, form 2, ama tangu sasa ushajua utakuwa nani tayari, ushajigauge, mimi niko very conversant na subject fulani, ndo unalemea huko. Lakini si kwamba hata ya mengine yote usifundishwe, lazima ujue one or two things. Tuko pamoja? The science that you're studying, the geography that you are studying, the mathematics that you're studying, na lugha zote hizi ziko katika Quran, ziko katika ahadith. Mwashangaa eh? Kwa sababu hakuna aliyewahimiza ama kuwahamasisha katika masala haya. Na nimewa challenge mimi mashekh, nimewa challenge masatidh. Mungu amrahamu Sheikh Muhammad Albidh alikuwa yuwasoma mpaka vitabu vya geography, vitabu vya sciences, biology. Waulize watoto wake, nenda maktaba yake uangalie marhum alikuwa kanazikwa, yuko recorded, alikuwa akikueleza the formation of a cloud na yuwakuunganishia na aya, waijua kweli huyu mtu amesoma. Sasa tutadharau hii elimu ya dunia kwa sababu formation of a cloud iko katika Quran, na ndio maana ikatumika katika cloud seeding ku change the climate of actually UAE. Sasa kwa they have rainy, rainy, rainy season almost every time in the year. Yeah? Wamechange climate yao completely. And such that I actually attended the conference in 2014 when it was still being initiated in the inceptive ninio inception. Alhamdulillah, 10 years down the line wamefaidika na nini? Quran. Sisi tubaki hapa tukionongoneziana, ah, ule najifanya nsoma kweli yule, mimi najifanya ninasoma, wewe unasoma nini? Tuchallengeane. Tabia ya kudharau wanachuoni ndio imetupelekea sisi tukawa katika hali hii. Nyinyi mwajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akwambia, laisa minna man yuwaqir kabirana wa man lam yarham saghirana, si katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Si katika. Kwa hivyo ni katika nani? Katika nani? Makafiri. Mtume asema laisa minna, si katika sisi ambaye anawadharau na kuwaona si kitu wakubwa zetu, akimaanisha wakubwa kiumri na wakubwa kinini, kiilmu. Imam Shafi miaka 12 yuwafutu ndani ya Madina, miaka na alikuwa ni hafidh tayari. Wewe miaka 60 40, kul wallahu ya kushinda, Alfatiha ya kushinda, hesabu ukipewa wewe hujui, wajifanya huoni, washika kalamu. Si kwa ubaya, fikra tu zilizojenga kwamba wasoma nini wewe, nenda madrasa ukasome, hiyo haikufaidishi hiyo. Hii fikra tuondoe. Dunia lazima tusome, dini lazima tusome. Tukiacha moja, ndio maana twapigwa vita huku, ndio maana hatuko wengi kule. Mkiona yale mapicha muona, ah, mbona bana hakuna hata jamaa yetu kutoka Mombasa? Kwa sababu kuna watu ambao kama sisi waliketi wakati ya hii sumu, baada ya kuambiwa bana, degree is just a piece of paper. Unaona vile chain inavyokwenda? Muulize huyo Marina hapa, Muulize huyu Ibrahim na Sheikh Ali mzee wetu na mzee mwenyewe Babu Ali, umri wake, ataje sekta moja anaambie we are more than 50%. Mimi nawacha na nyamaza hapa, just more than 50%. Kama ni kwenye maritime, kama ni kwenye engineering field, kama ni kwenye medicine, kama ni kwenye law, na kama ni kwenye history, ni kama ni kwenye lugha, ni kama kwenye hesabu, taja yoyote. If sisi tuko more than 50%, mimi nawacha kuzungumza. Tukae kukinyesha, angalia hapa kwa furika, huyo hafai. Tukae roundabout hii iko hivi, hii iko vile, basi poteza wakati tu. Hatuna mwelekeo, hatuna mipango, hatuna mikakati kuenua umma. Shahada makaratasi tu, tachukua nitaitia kabatini, hainifaidisha, nitelete pesa, sijaandikwa miaka 10. Kwa sababu ulipokwenda skuli na university ulikwenda na fikra kwamba mimi nikimaliza lazima nifanye nini? Niandikwe kazi. Nataka kumalizia kwamba najua wengi watasema kwamba bana, tuna challenges za kwenda university kwa sababu ya hali ilivyo. It's very expensive. It is very true. Mwingine ndo akaja akakwambia if you think education is very expensive, try ignorance. Lakini tuomba ndugu zetu, wazee wetu, tujumuike, tuweze kuinua umma, tuungane, tuwe na mwelekeo, tuwasaidie, tutoe scholarships wenyewe. Kama scholarships hazitujilii, tuungane kama wazee. Angalia msikiti mashallah, na nadhani labda pia hapa kwa Sheikh Badru pale, kila wiki kuna mchango na usomesha wa vijana, kama ni university, kama ni high school, mara nyingi huwa ni high school. Na inshallah pia iendelee kwa wengine na iwe ni jopo kubwa, ndio watu waweze kufanya nini? Kusoma. Kusoma lazima kuwe na nuqud na mali. Wajumuike wengi, wajumuike matajiri, wajumuike sekta tofauti tofauti, tusomeshe vijana. Najua ni pesa nyingi, lakini tutafute ndia namna yoyote. Ningependa kuyataja jambo hili la mwisho ambalo inshallah biidhnillah litakuwa ni lenye kufunga hii mada yetu. Ni wito kwa wazazi na wito kwenu kwamba tutumie fursa za holiday, especially for example hii 1.5 period, 1.5 months adhan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Naam. Ningependa ku stress on the importance ya kuwa na degree. One of them is the economic growth of the community. Once everyone is graduated, everyone has a degree with him, na kuwe na employment opportunities, wawe wako na makazi yao na wao waende kuandika kazi wengine. Of course, uchumi wa hapa mahali patainuka, jamii itainuka. So that's one advantage ya kuwa na shahada. Jambo lingine ni kuwa na innovators. Tunahitaji wabunifu, tunahitaji watu ambao wako na high sense of creativity. Innovation ni jambo ambalo lina incentive kubwa sana katika ulimwengu wa research and development ama katika scientific research articles. Innovation is something that is huge. I would like to challenge, I would like to tell everyone, there are many people, the many students ambao wakienda university na wakishafanya degree yao ya kwanza, wakishafanya masters, they don't publish articles. Kuna vitu vinaitwa articles, makala ya kisayansi. Haya ni masala ambayo lazima tuyajue tangu wadogo. Ile composition writing unaofanya, insha writing unaofanya, na lolote lile la lugha unafundishwa your writing skills. These writing skills are very important, especially in scientific research articles. I will tell you for a fact, alhamdulillah, mimi nimefanikiwa so far, niko na articles tatu katika field yangu. Niko na US patent. Patent, nataka muelewe, ni moja katika vitambulisho unachopewa ukishavumbua jambo. Patent inakusaidia vipi? Kwa mfano, let's say mimi nimevumbua kitu katika simu. Kwa mfano, ni ule uvumbuzi niliotumia, yeyote atakayekuja kuutumia katika kuunda simu lazima anilipe mimi. Asiponilipa nampeleka kotini. That's the US patent. Na mimi US patent yangu iko katika mambo ya uzalishaji wa carbon fiber from heavy oils. Nilifanya Saudia. So this is a challenge to you all and to everyone ambaye yuko university, to everyone ambaye yuko katika field ya science or whatever, try to publish so that the bigger the number of published articles ina raise ranking yetu, ina raise ilmu yetu, inaonekana ni watu ambao wana ilmu na watu wavumbuzi. In that sense, tunabahatika kupata fursa kuchukuliwa kwenda kufanya utafiti katika maabara. Na ndio maana juzi nikaja nikatangaza na challenge serikali zote Afrika. Nilikuwa katika kongamano la Afrika la masala ya maritime kwamba tuje na Research and Development Center, the largest in the world that is going to be encompassed hapa, ndo tuwe na vijana wa kufanya utafiti. Tutawapata wapi? Tutawapata wapi kama si nyinyi? Na huwezi kuandikwa kazi pale ati kwa sababu wewe una adabu na akhlaq. Of course you have to be very well mannered. Lakini kama huna degree, so is a degree just a piece of paper? No. Kumalizia katika jambo langu ambalo ningependa kutaja, ambayo ni hii fursa ya the last 1.5 months imebakia kabla ya kuingia January and even the holidays that are coming. Wazazi tafadhalini, tumieni fursa, vijana wajifundishe mambo mbali na yale ambayo ni ya skuli. Kama wataenda tuition, ahlan wa sahlan, kama watakwenda madrasa, ahlan wa sahlan, but create time vijana wetu wajifundishe skills zingine, ni uvuvi, ni kuogelea, upelekaji wa farasi kama tulivyohusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua kulenga na michezo mingine, mpira, swimming, vovote vile. Kuna watu wako na ujuzi tofauti tofauti, kuna watu wajua kuchora, kuna watu wanajua mashairi, kuna a lot of motivational things that we need to empower kwa vijana wetu. So please, tafadhalini wazazi, tusiwaache vijana washafungiwa skuli, watu wateze kama ni tabu ni simu, waangalie mamovie, nitawapeleka safari. Ahlan wa sahlan, ni vizuri wapeleke safari, lakini panga program. Alhamdulillah, Mungu amjaze kheri Omi na katika boxing na wazidishie. Kuna wengine labda hapendi box au naye kete kinipiga mangumi, sawa, mpeleke kwenye sehemu nyingine, tennis, wapi. Wale wako na watoto wadogo, jaribu kuwavutia watoto tangu walipokuwa wadogo, wainukie na masala na fikra tofauti tofauti, ili mtoto ajue mwelekeo wangu mimi ni wa kiilmu, mimi nitapata natija njema na nitasoma mpaka university, na insha Allah Mungu awatie imani viongozi wetu waweze kuwachukua hawa vijana, na ambao hawatopata nafasi kwenda university, insha Allah watafutiwe ndia waende.
Na wale ambao watakosa, inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie viongozi wengine, tupate TVETs, Technical and Vocational Education Centers na Training Institutes, watu wasome masonry, wasome carpentry. At least leo mimi nikiwa na shida na piping, nikipiga mimi naona Muhammad, Ibrahim, Ali, Abdulsamad, nani yoyote. Leo ukitaka carpenter mpaka mtu fulani Shagura kwenda mahali fulani, hatuna carpenters, hatuna watu wa kujenga. Wewe contractors ni wale wale na vijana ni hao hao na hamuko. Tusikae barazani ikiwa hatujui haya masala mengine madogo. Mfereji umekatika, kubadilisha mpaka utafute mtu mwingine, wakati sisi tuweza fanya wenyewe. Na waomba ndugu zangu, tusiwache kuwa katika fikra za elimu muda wote. Ndio itakayotuinua sura, itakayotuinua heshima zetu, itakayoinua umma wetu kiuchumi, itakayoinua kwamba tutakuwa sisi tuweza kuzungumza 10 years from now, 20 years from now. Bila hivyo, bila haya makaratasi, ndio zile fursa zitatupotea, zile fursa zitaponyoka, zitakwenda kwa wengine, na tusilalamike. Tusiseme kwamba oh, tumbaki hivi hivi, tumezipoteza wenyewe. Kwa hivyo shukrani zenu, na ni both vijana wa kiume na vijana wa kike, sote tusome dini na dunia. Na kuanzia leo tukitoka tusifanye tofauti, tafaruku kwamba hii ni dini, hii ni dunia, mimi nitasoma. Zote ni zetu. Na inshallah katika muda mwingine kama si hapa, nitakuja nitawakuonesha the connection between Quran and science, Quran na hizi geography, Quran and whatever we are studying. Kuna mafungamano na ni yetu. Kwa hivyo we need to understand all this so that we can appreciate. Otherwise tutaitupa na itatukuliwa na mwingine. Kwa haya machache, ningependa kwanza kuomba dua kwa mji wetu kupata baraka, na inshallah mitihani tuliopata Mwenyezi Mungu atuondolee ya mvua, na inshallah hii mvua itakaonyesha Allahumma sayyiban nafi'an wa ya rabbi idha kana arzakana fi samai fanzilhum wa idha kana fil ardi fakhrijhum ya rabbal alamin. Na inshallah kile ikishuka ishuke na nafasi nyingi zaidi na baraka nyingi zaidi, vijana wetu wapate fahamu, na sote inshallah tupatie himma ya kusoma, na inshallah elimu yetu kwamba isiende abaan manthura, iweze kutusaidia sote na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau ndugu zetu walioko Palestine. Mwenyezi Mungu awapatie nusra na inshallah warahamu na inshallah wapatie shahada. Kwa haya machache na mengi, shukran sana, shukran Babu Ali for the opportunity, shukran wote waliohudhuria na wote ambao waliokuwa katika live. Mungu awabariki, na naomba muweze kuwahamasisha na wengine, ndugu zenu wengine, cousin zenu na wengine wote. Umma lazima uenuke. Ikiwa hatutauenua sisi, basi sijui nani atauenua, lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo na nguvu zetu tutakazopata tutainuka biidhnillah. Shukran wa barakallahu fikum, ahsantum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kutoa shukrani zetu sana sana kwa Sheikh wetu, mentor wetu Sheikh Babu Ali kwa kutuwekea mipango kama hii. Mashallah, vijana wanapata kuelimika, na hii alianza kutoka na mtoto wetu almarhum Shuaib, alhamdulillah, na mpaka sasa tunaendelea naye. Alafu namshukuru Mhandis Lahmady Bin Lahmady kwa mashallah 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 alaik. Natumai message imefika. Mimi ningependa tu Lahmady kukumbusha kuna watoto wetu wengine fahamu zao ziko hali kidogo, wanajaribu, wanasoma, wanabidii, lakini fahamu zao si nzuri, hawashiki. Unawapa advice gani Lahmady kuwafanya ilmu kidogo wakapata motivation ya kuwa watapata ilmu na akili zao zifunguke na wapate ufahamu mzuri? Ahsant.
Shukran Sheikh Salim. Kwanza kabisa watu wameumbwa tofauti. Kuna watu ambao maskini Mwenyezi Mungu hakuwajalia fahamu ya haraka. They are not fast learners. Kuna wale moderate na slow learners. Na ni majukumu haya, kwanza kabisa tufahamu kwamba ni majukumu ya walimu kutambua haya, na mzazi pia huwa anayajua mapema sana. Ziko skuli tofauti ambazo yanaangazia masala haya.
Kuna wale ambao ni first learners, alhamdulillah, wanaingia katika skuli za kawaida, na wale ambao kidogo hali zao Mwenyezi Mungu amewapatia mitihani, ziko skuli special for them. Lakini kunao ambao maskini anakuwa distracted ama ana distractions nyingi sana kiasi cha kwamba anashindwa kuyahimili masala ama masomo. Ningependa kutoa wasia kwamba ashikamane na Qur'an. Moyo uliojaa Qur'ani, uliosafika na Qur'an na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hurahisisha kuyabeba mengine yote. Tuwahimize vijana wawe na hifdhi ya Qur'ani, hata kama si msafu mzima, juzu 3, juzu 6, juzu 15, juzu 10, mhamasishe ashike Qur'an. Moyo ukijaa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale mengine yote hubebeka. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Moyo ukitulia na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengine yote hupewa. Kwa hivyo advice ni upande zote mbili. Mhimize kijana aingie katika hifdhi ya Qur'an, na huku kwingine mashallah inshallah yatatengenea. Ikiwa haikuwezekana basi inshallah Mwenyezi Mungu atamtilia ninio, na ni kumwombea dua. Kumwombea dua kama mzazi, Mwenyezi Mungu atamwafikia kila la inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Lahmady, nafikiri leo umekuja in your best form. This was a very excellent speech ambayo umewapa vijana na tumenufaika sote katika speech yako leo. Jazakallah khairi, Mungu akuenzi Sheikh Lahmady. Kitu ambacho mimi nataka kuemphasize vijana, haya yote regarding knowledge, kitu kikubwa change your attitude, ile kuwa wewe kuwa wataka kujitenga kando na masomo au wajihisi wewe hufahamu au wajihisi wewe hujui, pale ndipo attitude hino. Mimi nawaambia kila siku katika klasi zetu, whatever the mind of a man can conceive, unbelieve it can achieve. Nyote mnaifahamu ino quote ya Napoleon Hill. Vile utakavyojiambia ndani wewe ndivyo utakavyokuwa nje. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, alhamdulillah, insha Allah, juzi tulikuwa na King Charles hapa, ambapo katika mazungumzo yetu mimi personally nilimtajia regarding vijana nyinyi ambao hapa nyinyi mnakuja katika hizi motivation, na yeye akaconfirm kwa kuwa yuko tayari kutoa sponsorship, ambapo vijana ambapo haya aliyoyazungumza Lahmady, uwe utafika mahali fulani, basi inshallah tutakwenda mbio tuhakikishe mambo yenu ya kielimu yanatekelezwa. Wale ambao wanakuja hapa, hilo bear in mind, mmekusudiwa nyinyi vijana, tuliwazungumza juzi na yeye, mimi personally. Kwa hivyo tuombe taufiki, vijana someni. Amekuja na fikra kubwa sana leo, muwe vipi nyinyi ili mufahamu mfaulu hino dunia yenu na akhira yenu. Sina la zaidi kwa ajili ya wakati. Shukrani ambao nyote ambao mpo na sisi hapa, wazazi especially. Ametaja kitu kimoja ambacho pia wazazi wana mchango mkubwa wa kummold kijana, ambapo amfanye zuzu au amfanye brilliant. Wana role kubwa sana. Mtoto yuwatoka akikosa kidogo aitwa zuzu, they start calling names. Haya ndio maneno, mambo ambayo yanazorotesha vijana wetu fahamu zao. Kwa hivyo message, words has power. Tushasomesha pia somo hili hapa. Maneno yana energy, maneno yana nguvu, maneno yana ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna neno utalizungumza litapita bure. Na kitu chengine ameemphasize Qur'ani. Qur'ani very very true, ina energy. Law anzalna hadha alquran ala jabali la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah. Jabali imeshindwa kutukua energy ya yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Just imagine maneno haya, energy hii ikae kwenye kifua cha mtoto.
Atakuwa mtoto aina gani? Kwa hivyo ni kitu kizito sana amekizungumza. Qur'ani watoto tuwe tuwashikilie sisi. Nimeona mimi pale kwetu Chuda watoto wa Kisomali, alfajiri baba akana mtoto mpaka hamuhifadhishe Qur'ani. Wale ambao nimewaona miaka 3 nyuma wote hawako, wako Malaysia, wako Egypt, wako wapi wasoma, kwa sababu Qur'ani maneno ni mazito sana. Jabali lilipasuka, haliwezi kuchukua because of the energy. Kwa hivyo ikiwa mfahamu kufunguka, basi dependence maneno ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki wa kufuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.